Na kwa fursa hii na kwa ndugu yangu akhi Shaqiq, niseme maneno ambayo huwa anayasema mara kwa mara, ni kuwahusia wale tulabu aljamia na wengine ambao wanasoma hapa na kwingine, kwamba sisi katika dawa salafia hapa Tanzania, hii dawa salafia hapa Tanzania ina mashehe zake. Yani haina maana kwamba ina mashehe zake kwamba kuna watu wamejiorganize wakakaa wakawachagua wakasema kwamba hawa ndio mashehe zetu, la, isipokuwa jamii ya masalafi ikiwatazama hao inasema hawa ndio mashehe zetu. Yani jamii ya masalafi ikiwatazama hawa inasema hawa ndio mashehe zetu. Nao ni akina nani? Hao ni wale ambao wametangulia, sabakuna bid'awati ila Allah, wametangulia katika da'wa, wale ambao walitangulia katika da'wa kwa zile semina mbalimbali zilizofanyika miaka ya 2005, miaka ya 2006, miaka ya 2007, 2008 na 9, na kufanya dawa mbalimbali na munakashati wama ila dhalika, wakaipambania dawa. Kipindi hicho inawezekana wewe ulikuwa labda unasoma primary school, ulikuwa unasoma labda ibtidai, au ulikuwa unasoma mutawasita, au ulikuwa unazurura zurura, ulikuwa muhuni labda huko unazunguka zunguka huko. Kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akakukirimu ukasoma na wewe ukawa ni dai kwa sasa. Au kama ulikuwa muhuni ukaacha uhuni ukatubia, Allah akakukirimu kwa hii dawa ukaipokea sawa sawa kwa wao au kwa wale ambao walipokea kutoka kwao. Au kama ulikuwa mtoto ukakua ukasoma mpaka na wewe ukawa ni dai. Kwa hivyo wale waliotangulia wanakuwa na kheri, na ndio maana hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa hivi hivi. Allah akataja kwamba as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Lakini hata kama sio hilo ya ikhwata, hata kama sio hilo, maulama wetu wanatuambia hivyo, na hivyo inafahamika kama alivyosema Sheikh wetu Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu.
فيجب عليكم يا معشر السلفيين أن تتعاونوا على البر والتقوى، وأعظم البر والتقوى تمسككم بالمنهج السلفي، تمسككم بالسنة، وينضم إليه أن تأخذوا بوصية نبيكم صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. ويتحقق هذا بأمور، منها الصفح عن خطأ أخيك في حق نفسك. ثانيا، إذا كان هذا منقولا إليك من شخص فأعرض، لأن كثيرا من النقلة يسيئون إما لسوء قصد أو لسوء فهم، فالأول مستبعد إن شاء الله فيما بينكم، يعني سوء القصد وسوء الفهم قد يحصل، فلا تتسرع في لوم أخيك ومقته، فإذا كثر وضجرت منه فأرى أنت أن تقابل أخيك وتقول: يا فلان نقل إلي عنك كذا وكذا، فإن كان صحيحا أنا أعتب عليك في هذا، وإن كان بلغك عني موجبه فما هو، ثم اعتذر له إن كان صدقا، وإن كان غير صدق فبين أن الناقل كاذب. ثالثا، إذا اختلفتم في مسألة ولم تجدوا من إخوانكم الذين سبقوكم في ميدان الدعوة حلا لها، فانقلوها إلى أفاضل العلماء أو طلاب العلم في بلدنا أو في بلد آخر تجدون فيه من يوثق بدينه وأمانته وجميل نصحه. نعم.
Alikuwa haya maneno yanazungumza kwamba hata ikitokea khilafu mmetofautiana masalafu wa nchi fulani, rudini kwa wale ambao wamekutangulieni katika da'wa. Ikishindikana kwa wale waliokutangulieni katika da'wa, basi nendeni kwa wale ambao, nendeni katika nchi nyingine. Yani wale mliokuwa nao waliokutangulieni katika da'wa wakishindwa, basi rudini kwa watu wengine. Ama akaja mtu ambaye lam nakun na'rifu min qablu, tulikuwa tumjui, lakini baadaye akajulikana tukamjua, amesoma sawa sawa, amesoma hapa hapa, akawa shekhe hapa hapa Tanzania kwa kusoma kwa mashekhe zetu, au akawa amesoma nje sawa sawa mamlaka al-Arabia Saudia harasaha Allah, au akasoma al-Yaman al-Habiba, au akasoma katika ardhi Kinana huko Misri, au akasoma sehemu yoyote ile aliyosoma, akapata ilmu, akafanya dawa na akazingatiwa kama ni katika duat wa kisalafi, basi anatakiwa ataadab na wale ambao waliotangulia katika da'wa tu salafia. Lazima ataadab. Akina Sheikhuna Sheikh Qasim Abdul Fadhl, Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye amepambana kwa hali ya juu katika kuifikisha da'wa mbele, na vile vile Sheikh wetu Sheikh Mujahid Abu Abdussalam, Sheikh Riyad Abu Ibrahim au Abu al-Barakat, na Sheikh Abu Ibrahim Dr. Khamis, na wengineo ambao walikuwa nao, ambao walilingania katika hii da'wa salafia na bado wanaendelea kuwa katika msimamo sahihi wa hii da'wa. Kwa wale ambao wamesoma na wao wakawa maduati, wakawa na marakiz, wakawa wanasikika sehemu mbalimbali au wanaonekana wama ila dhalik, basi wajue kwamba jamii ya masalafi inatambua hilo, na haya mambo yanakuwa hivyo hivyo kwa zamu. Ipo siku lilo unalolitaka insha Allah litakuwa, yani ipo siku lile ambalo unalitaka litakuja kuwa. Maswali ya kuanza kuwaparamia wakubwa, mara ukasema si hivi, mara ukasema vile, mara ukasema vingine, hilo ni jambo ambalo la yajuz, jambo ambalo la yajuz. Utasema hakuna kadha na kadha, kila mmoja hivi na hivi, hakuna yule aliyekuwa juu ya mwingine, hakuna kadha na kadha, hakuna kadha na kadha. Lakini wewe jua kwamba kuna watu huko wanakuja huko, kuna wanafunzi unawasomesha huko, baadaye na wao watakuwa nini? Watakuwa wakikufanyia hivyo, au waliwahi kukufanyia hivyo ukapiga kelele. Naona watu wakaanza kusema kwamba hayo ndio malipo yake, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kwa nini? Kwa sababu yale uliyokuwa unayataka kwa wenzako na wewe yamekuwa kwako. Kwa hivyo ya ikhwata, almuhim hayo ndiyo ambayo nilitaka niyaseme, sije nikaharibu, lakini niliyosema sijaharibu. Hayo niliyosema sijaharibu, tumeelewana hapo, lakini nikiongeza huenda nikaharibu. Almuhimu, muhadhara ni muhadhara ambao ni muhimu, tufuatilie sana kuhusiana na historia. Historia ni muhimu, na hasa historia ambayo inafungamana na masahaba wa Mtume na hawa ahlu albayt. Yani masahaba wa Mtume ndio hawa ahlu albayt. Yani kuna masahaba wa Mtume na ndani ya masahaba wa Mtume hao hao tunapata nani? Tunapata ahlul bait. Katika tabiina tunapata masahaba, tunapata tabi'in, na ndani hao hao tabiina tunapata nada? Tunapata ahlul bait. Na itumkie pia mashaikh. Kwa hiyo tufuatilie. Jazakallahu khaira ya akhi shaqiq. Nas'alullah azza wa jalla an yahdiyana ajma'in ila as-sirat al-mustaqim. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.